Kwa leo tumeona tumekimbia cross border kati ya nchi zetu mbili, na lengo ni kuhamasisha utalii wa michezo. Utalii huu na kama juhudi za Mheshimiwa Rais za Royal Tour zinatuhamasisha tutumie mbinu mbalimbali kuhamasisha utalii. Mojawapo ni matamasha haya ya michezo kama marathon hii ya cross border ambayo tumeona inazidi kuvutia watu wengi kushiriki kwenye shughuli za michezo, na wakati huu kuziunganisha na maonyesho haya ya utalii na biashara ambayo yanatangaza utalii wetu katika hizi nchi zetu mbili za Tanzania na Kenya kwa hapa. Na hiyo tutaendelea kutumia matamasha haya kwenye maeneo mbalimbali, kuna Serengeti, Burigi Chato na maeneo mengine, kuhamasisha wananchi kushiriki kama mbinu ya kubuni njia badala ya kuhamasisha watu kufanya utalii na kufurahi na kuboresha afya.
Nini wito wako sasa kwa Watanzania wote kuhakikisha wanashiriki kikamilifu swala zima la matamasha kama haya?
Wito wangu ni kwa watu wengi hii ni mara ya kwanza tunaanza, nafikiri hamasa ni kwa watu kushiriki kwa mara nyingi zaidi na kushiriki na shughuli zinazoendana na matamasha haya. Ushiriki wetu unasaidia katika kuboresha, na sisi kama taasisi, kwa mfano TANAPA na taasisi nyinginezo za biashara na utalii, ushiriki wetu pia unasaidia kuhamasisha watu mbalimbali, na tunaendelea tunakwenda mbele na mbele kuwatangaza zaidi na kufikia watu wengi zaidi na waweze kushiriki zaidi ili kwenda mbele kwenye utalii wetu.
Na mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV, leo tulikuwa katika mbio za cross border marathon ambazo zimetoka kumalizika hivi punde. Na siku hii ya leo watu mbalimbali wameweza kujumuika hapa, ikiwepo ni watu wa Kenya na watu wa Tanzania. Ni jambo jema kabisa siku hii ya leo, na Cleo24 TV tumeweza kufika hapa na kuangalia mashindano haya, na nikiripoti kutoka hapa boda ya Tanzania na Kenya, ni mimi Gitano Moreni wa Cleo24 TV.